Tusome Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu.
Imani yetu.
Neema na iwe kwenu na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Mungu ni upendo, na upendo wa Mungu ni kwa wanadamu. Mungu alituumba kwa upendo na akatupa kuishi duniani kwa upendo. Na kwa sababu upendo wa Mungu ni mkubwa, ametupa njia ya kuishi, ametupa neno lake. Kwa neno hili tuishi kwa kumwabudu yeye, kwa kumcha yeye. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya kumcha Mungu isipokuwa kupitia neno lake. Kama tukiishi kwa neno lake, kama tukiishi kama neno lake linavyosema, huko ndo kumcha Mungu na huko ndiko kumtii Mungu, na hiyo ndiyo imani. Kwa sababu duniani kuna mateso na dhiki nyingi, na ndiyo maana Mungu ametupa neno lake kwa ajili ya kuyashinda majaribu, dhiki, mateso, matisho ya dunia hii. Kwa hiyo mtu yoyote akiishi kwa neno la Mungu, huyu anaweza kwa 100% kuyashinda majaribu, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu kuliko majaribu ya dunia hii. Siku zile Mungu anasema hivi, siku zamani za nabii Elisha, kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye mumewe amefariki, na huyu mume alikuwa mtumishi wa Elisha nabii, ni wana wa manabii. Amefariki, amekufa, amebaki mke wake na watoto binti wawili, lakini mumewe ameacha madeni, ameacha madeni, watu wanamdai, naye amekufa. Sasa wale watu wanaomdai wakaja wanataka kuchukua fidia ya madeni yao, wanawataka binti zake wawili wakae watumwa ili kufidia deni. Huyu mwanamke akawa chini ya majaribu haya, chini ya majaribu mabaya kabisa ya kuuza watoto wake walipe deni la baba yao. Kwa hiyo watoto wanauzwa, wanaenda kuwa watumwa, wanaenda kutumika huko miaka yote, kwa sababu tu baba alikuwa anadaiwa madeni. Ni hatari kubwa kuona watoto wako wanaondolewa. Ni jaribu kubwa, ni maumivu moyoni. Huyu mwanamke kwa kuwa ni mke wa mcha Mungu, anaelewa mahali pa kukimbilia sio duniani kwa wanadamu. Mahali pa kukimbilia ili kulishinda hili jaribu, ili kuyashinda haya magumu yaliyomzunguka, ni lazima aende kwa mtumishi wa Mungu ambaye mumewe alikuwa akifanya kazi chini yake. Ni lazima aende kwa nabii Elisha akaulize Mungu anasema nini. Chochote atakachosema nabii Elisha, hicho kimesemwa na Mungu mwenyewe. Huyu mwanamke hakwenda kwa jirani kuuliza nifanye nini na mimi nimefikwa na mateso haya. Hakuulizwa kwa mwanadamu, kwa sababu anajua wanadamu wote ni waongo. Mwanadamu siyo Mungu. Mwanadamu ni mwanadamu, atakupa mawazo ya kibinadamu ambayo mawazo ya kibinadamu asili yake yanatoka kwa Ibilisi Shetani. Hakwenda huko, yeye ni mcha Mungu. Alichokiangalia ni kwenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha nabii.
Kwamba huyu akisema hilo neno sio la mwanadamu, bali hilo neno ni la Mungu mwenyewe. Alipofika kwa nabii Elisha akamwambia, bwana wangu, wewe unajua bwana wangu mimi alikuwa anatumika kwako wewe, alikuwa mtumishi wako, naye amekufa, ameacha madeni, na watu wanaonidai mimi, wanaomdai mume wangu wamekuja wanataka binti zangu wawachukue kulipa deni. Nisaidie, nifanye nini? Na yeye alikuwa ni mcha Mungu na ni mcha Mungu. Ndipo nabii Elisha aliposema, sasa unataka nikufanyie nini? Nabii Elisha anamuuliza huyu mwanamke, unataka nikufanyie nini? Ndiyo uko kwenye majaribu, ndiyo umezungukwa na matisho, ndiyo una madeni, sasa mimi unataka nikufanyie nini? Na ninataka deni la mtumishi wako lilipwe. Mimi ninachotaka ni hicho tu, ninataka hili deni liishe. Akamwambia, basi una kitu gani ndani ya nyumba yako? Ndani ya nyumba yako una kitu gani? Yule mwanamke akasema, mimi sina kitu ndani ya nyumba yangu ila chupa ya mafuta. Ninayo chupa ndogo tu ya mafuta, sina kitu. Kwanza kakataa, sina kitu ila nina chupa ya mafuta. Ndipo nabii Elisha akamwambia, sasa nenda kwa majirani zako, nenda kwa majirani, kaombe kila aina ya chombo, vyombo vingi ukaviombe visivyo na idadi. Omba vyombo unavyoona hivi wewe vinakutosha, viwe tu. Omba, ikiwa ni mapipa omba, ndoo omba, sufuria omba, omba kila kitu, vyombo vyote viombe, usivitake vichache. Nabii Elisha anamwambia usivitake vichache, taka vingi, nenda kachukue kadiri ya moyo wako unavyokutuma utavipata. Alafu ukifika viingize ndani, funga mlango, mimina hayo mafuta ya kwenye kichupa hicho, miminia hivyo vyombo. Yule mwanamke akaona hili ndiyo neno, hili ni neno la Mungu. Hakusita, alilipokea, akaliamini, akachukua hatua. Akaenda kwa majirani, naomba pipa, naomba ndoo, naomba sufuria, naomba jaba, naomba vyombo. Akaomba vyombo vingi akavijaza ndani ya nyumba yake, alafu akafunga mlango. Alipofunga mlango akaambia haya, akakawa na watoto wake sasa wanamimina mafuta, vyombo vinajaa mafuta, hayaishi. Mafuta yanaimiminika tu, hayaishi ndani ya chupa, vyombo vyote vinajaa mafuta. Akajaza mafuta vyombo vyote, hata watoto wakamwambia vyombo vimeisha, mafuta yanaendelea kutoka. Wanamwambia vyombo vimeisha. Wakati wanasema vyombo vimeisha, mafuta yakakatika. Alipomaliza akafungua mlango akaenda kwa nabii Elisha, akamwambia nimeshafanya hivi na vyombo vyote vimejaa mafuta. Akamwambia sasa chukua mafuta ukauze, umlipe deni. Chukua haya mafuta ukauze, pesa utakayopata mlipe deni, alafu mafuta yanayobaki tumia wewe na wanao. Deni limeisha, deni limeisha. Mafuta kachupa kadogo kanajaza mapipa. Huo ni muujiza. Mungu anatufundisha nini kupitia maandiko haya matakatifu? Hii ndiyo hekima ya Mungu inalia siku zote kwa Wakristo, kwa wacha Mungu, kwamba tunapokutwa na magumu ni lazima tujue cha kufanya. Kitu cha kwanza, tukifungwa na magumu, tukipatwa na mateso, majaribu mbalimbali, tuna kitu cha kufanya ambacho Mungu anatuelekeza. Kitu cha kwanza ufanye hivi, kama huyu mwanamke, ni lazima utafute neno la Mungu. Haijalishi unaumwa kiasi gani, lakini katika hali ya magonjwa yaliyokupata, kitu cha msingi cha kufanya ni lazima umtafute, utafute Mungu, utafute neno la Mungu. Hilo neno ndio litakalokuelekeza kitu cha kufanya na uchukue hatua ukishalipata hilo neno.
Hiki chupa ya mafuta ni nini? Ni neno la Mungu. Hapa chupa ya mafuta inamaanisha vitu viwili. Kwanza ni neno la Mungu. Kwa nini huyu mwanamke anaenda kwa nabii Elisha anamweleza matatizo, alafu nabii Elisha anamuuliza una nini kwenye nyumba yako? Hey, kuna nini tena? Kama ningekuwa na kitu ningekuja kwako. Mungu, una nini? Niambie kitu ulicho nacho ndani ya nyumba. Kwamba mcha Mungu, nabii Elisha anajua mcha Mungu yoyote anayemwabudu Yesu Kristo hakosi kitu, hata kama ana majaribu ndani ya nyumba yake, ana magumu, ameanguka labda, amefilisika labda, ana njaa kali labda, lakini kama ni mcha Mungu hakosi kitu ndani ya nyumba yake. Mcha Mungu hawezi kuwa tupu. Kiko kitu labda wewe hukijui, ila kitu nacho. Ndio Mungu anatufundisha hivi kupitia nabii Elisha, anatuambia una nini ndani ya nyumba? Kama kweli mume wako alikuwa ni mcha Mungu, basi kuna kitu nacho. Kama kweli wewe unamcha Mungu, kuna kitu nacho. Hicho kitu ndio kitu msingi wa kutatua matatizo na kuponywa magonjwa na kuweza kuinuka tena baada ya kujaribiwa. Hicho kitu lazima unacho, neno la Mungu. Kwa mcha Mungu hawezi kusema hana kitu, anacho neno la Mungu. Akamwambia nina chupa tu mafuta. Ndio hiyo hiyo mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu, na kama una Roho Mtakatifu, hii inamaanisha una neno la Yesu Kristo, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai mahali ambapo Kristo hayupo, hakai mahali ambapo mtu huyo hana neno la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anakaa mahali ambapo mtu anakaa na neno la Yesu Kristo, ndiyo Roho Mtakatifu anakaa hapo. Roho Mtakatifu hakai kwa kila mtu, anakaa kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo, kwa wale wanaomcha Mungu. Roho Mtakatifu anakaa humo. Ndio maana tunaitwa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya Wakristo, ya wacha Mungu. Kwa hiyo ndio maana anamwambia una nini ndani ya nyumba yako? Na huyu mwanamke anasema sina kitu ndani ya nyumba yangu isipokuwa chupa ya mafuta, neno la Mungu. Akamwambia basi nenda ukafanye, ukaombe vyombo. Watu wa Mungu tunatakiwa kujua, tunapofikwa na majaribu ya namna nyingi katika maisha yetu, ni lazima kitu cha kwanza tufikiri kwamba tuna nini ndani ya nyumba yetu, ndani ya mioyo yetu tuna nini? Una neno la dunia? Una maneno ya giza? Au una neno la Yesu Kristo? Je, wewe unamcha Mungu? Kama unamcha Mungu, kuna kitu cha kukusaidia, kuna kitu cha kukuokoa, kuna kitu cha kukutoa wewe kwenye majaribu, neno la Mungu. Huyu mwanamke alipolipata neno la Mungu akalichukua kutoka kwa nabii Elisha, alipoliamini hilo neno akachukua hatua. Kuchukua hatua maanake usiamini neno la Mungu alafu katulia umekaa, halifanyi kazi, kwa sababu hiyo itakuwa ni imani pasipo matendo. Imani pasipo matendo haizai nini? Haizai mafanikio. Kama umeamini neno la Mungu, ni lazima hiyo imani iambatane na matendo yake. Chukua hatua. Huyu mwanamke amepokea neno kutoka kwa nabii Elisha na akachukua hatua kama nabii Elisha alivyomwambia, nenda kaombe vyombo, alafu chukua hayo mafuta mimina. Kwamba hivi, nenda kwa jina la Yesu Kristo, nenda kwa neno la Mungu, nenda kachukue hatua, fanya kitu baada ya kuamini, Mungu atatenda miujiza. Kama una neno la Mungu, una neno la Mungu, basi chukua hatua kulingana na hilo neno, Mungu atafanya miujiza. Angalia wana wa Israeli wakati wanaishi kule Misri, Mungu anawaambia hivi, mtakapotoka Misri, nendeni kwa wana wa Misri mkaombe kila kitu mnachokitaka, Fedha, mali, dhahabu, nguo, kila kitu mnachokihitaji mkaombe, mtapewa. Wana wa Misri wamefiwa, wamefiwa na kila nyumba imefiwa, ina msiba kila nyumba. Kila nyumba amekufa baba, amekufa mama, amekufa mtoto, amekufa dada, amekufa mjomba, amekufa kaka. Kila nyumba ndani ya Misri wote, familia yote ya wana wa Misri wamefiwa, kila nyumba ina msiba. Alafu Mungu anawaambia leo mnaondoka, ingawa wamefiwa hawa wote, nendeni mkaombe kitu chochote mnachotaka. Hii ni kazi ngumu, ni kazi ngumu. Watu wamefiwa, wewe unaenda kuomba hela. Watu wamefiwa, wewe unaenda kuomba sufuria. Watu wamefiwa, wewe unaenda kuomba nguo ya kuvaa. Ni hatari, ni ngumu mno kwa binadamu wa sasa hivi. Anaweza asiende akasema hapana, siwezi hilo. Watu wanalia, kila nyumba umefiwa watu wawili, watatu, wanne, watano wamefiwa. Kwa mfano hapa wazaliwa wa kwanza wako wangapi? Hapa wako wangapi? Sasa unakuta kwenye nyumba moja wazaliwa wa kwanza wako watatu, wanne, wote wamekufa. Alafu wewe unakuja unasema samahanini jamani, poleni, ila nimekuja kuomba nguo za kuvaa wanangu na viatu, alafu mnipe na masinia, naomba na sinia na hizo bakuli na hivyo vikombe. Alafu waliofiwa wanaingia ndani wanawapa. Ni hatari kubwa. Lakini wana wa Israeli walipolipokea hili neno, wakajua hili ni neno la Mungu, na kama Mungu amesema, na sisi tukilipokea na kuliamini, tukachukua hatua kwenda, tutapata. Wana wa Israeli hawakusita, wakalipokea neno, wanalo neno, wakachukua hatua, wakaenda kuomba, wakapata vitu vyote. Wana wa Misri waliwapa. Unataka nini? Dhahabu, chukua. Unataka nini? Nguo za watoto wako kuvaa, chukua muende. Unataka nini? Unga, mimi sina chakula, chukueni muende. Kwa sababu Mungu anaangalia neno lake, na huyo mwenye neno lake anaamini vipi kwa habari ya Mungu. Mungu anafanya miujiza. Lazima Wakristo waelewe kwamba ni hakikisha kabisa unapokuwa na majaribu yoyote unalo neno la Mungu. Kwanza hiyo ndio kitu muhimu. Lazima uwe na neno la Mungu linasema nini kwako. Unaumwa, ni mgonjwa, lazima uangalie Yesu Kristo anasema nini juu ya ugonjwa wangu. Yesu Kristo anasema nitakuponya. Ugonjwa huo sio kwa ajili ya mauti. Ugonjwa huo ni kwa ajili ya uzima wa milele. Ugonjwa huo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa kama Mungu anasema hivi, amini hili neno, chukua hatua. Mungu asante kwa sababu ugonjwa huu sio kwa ajili ya mauti. Chukua hatua sasa, nenda hospitali, Mungu atakuponya, utaona muujiza wa Mungu. Nenda hospitali, Mungu atatoa njia. Huna kazi, una neno la Mungu anasema nitakulinda, omba lolote, na wewe umeomba kazi. Sasa chukua hatua, nenda kaombe kazi. Kama kazi ndiyo tatizo lako, unataka kazi, uoni kazi, lakini una neno la Mungu. Mungu anasema hivi, ukihitaji lolote uniombe kwa jina langu, nami nitakupa. Na wewe umeomba kwa Mungu, Mungu nisaidie kazi nilee watoto, nisaidie kazi niweze kuishi. Umeomba na umeamini. Kama umeamini, sasa chukua hatua, sio kukaa tu na hilo neno. Halizai. Imani pasipo matendo haizai. Ukichukua hatua kwa neno la Yesu Kristo, Yesu Kristo anakupa hicho unachohitaji. Hiki ndio kitu cha kwanza kwa Mkristo anatakiwa kujua. Anatakiwa kujua katika majaribu yoyote yale tunayopita, hakikisha hayo majaribu yote lazima uyatatue kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la Mungu. Kwa hiyo hakikisha kwanza unalo neno la Mungu. Kama ukisha kulipata neno la Mungu, basi hapo chukua hatua kwa neno hilo. Mungu hamwachi mtu. Mungu hawezi kukuacha. Kwenye maisha yote tuko hivyo. Mungu ndo anatufundisha hivyo. Lakini jambo la pili, hiki chupa cha mafuta kinawakilisha nini?
Ukikitazama ni chupa kidogo. Ndio maana huyu mwanamke anasema sina kitu mimi, ila kachupa tu kadogo, chupa ndogo ya mafuta. Elisha hakusema sasa hako kanasaidia nini? Akaambia unako hako sasa kaombe vyombo vingi, kamimine haya mafuta. Mungu anatufundisha hivi, haijalishi kazi unayofanya ni ndogo kiasi gani, inazalilika kiasi gani, haijalishi ndani ya nyumba yako una kitu kidogo kiasi gani, hicho hicho kama utakifanya kukiendeleza kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la Mungu, Mungu anakikuza, kitakuja kuwa kikubwa. Hata kama kazi yako unayofanya ni ndogo sana, hata kama kipato unachopata ni kidogo sana, hata kama unaona biashara unayofanya ni ndogo ya kudharaulika, lakini kama hiyo biashara ukaifanya kwa neno la Mungu ulilolipokea, ukaifanya kwa neno la Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo biashara Mungu ataikuza na hicho kitu kitakuwa kuwa kikubwa kuliko vile unavyodhani. Hivi Mungu ndo anavyotufundisha. Angalia Yesu Kristo, wakati mitume wanafunzi wanamwambia hivi, wanamwambia kwamba waage watu waende vijijini, mashambani wakajitafutia chakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Yesu Kristo akawauliza, mna mikate mingapi? Wakamwambia hamna mikate, tuna mikate mitano na samaki wawili. Hawatoshi watu hao maelfu na maelfu, hawatoshi. Yesu Kristo alivyokuwa anajua ni tofauti na wale. Wale wanasema mikate mitano haiwezi kulisha watu 5,000, samaki wawili walishe watu 5,000, haiwezekani, ni kitu kidogo sana hicho, hata watu wawili hawawezi wakala wakashiba. Sasa watu wako maelfu na maelfu hapa. Ukiangalia wanaume ni watu 5,000 hapa, hawajahesabiwa wanawake, hawajahesabiwa watoto. 5,000. Kwa hiyo elfu mara elfu, maelfu nyingi wako hapo. Nyinyi mna mikate mitano, mna samaki wawili. Wanafunzi wanasema haiwezekani, tuna chakula kidogo sana. Yesu akasema leteni hicho chakula. Akainua mikono juu akakibariki, kushusha chini, ni chakula cha kutosha maelfu yote. Nini tunafundishwa? Usikizalau hicho ulicho nacho. Watu watakizalau, mwanadamu atakucheka hicho ulicho nacho kwamba sio kitu kwake yeye, sio kitu, lakini wewe usikizalau hivyo, kichanganye na neno la Yesu Kristo, alafu chukua hatua kukiendeleza. Mungu anakuinua. Wanakuona labda unalima shamba, msomi. Kama ukichanganya na neno la Mungu, Mungu anakupatia kipato, labda bajaji, labda bodaboda, watu wanadhalilika, biashara ndogo, labda unauza nyanya, labda unauza kibanda, unauza nyanya, vitunguu, dagaa, bamia, watu wanakucheka, wanakuona hamna kitu. Kama hiyo biashara au hiyo kazi ukachanganya pamoja na neno la Yesu Kristo kwamba Mungu naomba unibariki, ukamwomba kubariki hicho kitu, siku moja kitakuwa kikubwa. Chukua tu hatua. Kwa Mungu hakuna kitu kidogo, kwa Mungu hakuna kitu kichache. Hata kama ni kidogo kiasi gani, ukifanya kwa neno la Mungu, ukiamini Mungu na ukachukua hatua kukiendeleza, Mungu atakikuza hicho hicho. Siku zote Mungu anaonyesha hivyo. Chupa ndogo ya mafuta inajaza mapipa na mapipa. Hii kutumaanishia kwamba hivi chochote ulicho nacho ukikibariki kwa jina la Yesu Kristo na ukachukua hatua kwa neno la Yesu Kristo, Mungu anakuinua. Usidharau, usitazame tu kuwa na makazi makubwa. Mungu anabariki watu wanyonge. Mungu anabariki watu wa chini. Huna uwezo wa elimu, unasoma, ni mwanafunzi, labda uwezo wako ni mdogo. Usijizalau, uko vizuri.
Changanya neno la Mungu katika maisha yako. Mungu nisaidie, nataka kusoma. Chukua hatua, soma. Mungu anainua uwezo wako, atakupa afya, atakupa nguvu ya kusoma, na siku moja unakuwa msomi hakika. Hivi ndivyo ilivyo. Mradi tu kila kazi unayofanya ufanye kwa neno la Yesu Kristo, alafu chukua hatua. Usiwe tu naamini mimi nitakuwa tu nina akili nzuri, nitakuwa msomi. Umekaa usomi, utafeli. Kwamba hiki kidogo umekaa nacho tu hujafanya kwa njia ya imani, kwa neno la Yesu Kristo, kitabaki kuwa kidogo, na mwisho wa siku nakata tamaa. Hata kama ni kidogo, lakini kwa neno la Yesu Kristo kitakuwa kikubwa. Yesu Kristo akachukua mikate mitano na samaki wawili akalisha watu 5,000. Hii maana yake nini? Sio kwamba tufanye miujiza hiyo, hapana. Mungu anatufundisha hivi, hicho kidogo ulicho nacho, kama ukiniamini mimi, kama ukafanya kwa neno langu, kitakuwa kikubwa, nitakubariki, kitaongezeka. Basi kila kitu tufanye hivyo. Ikiwa ni mgonjwa, fanya hivyo. Ikiwa wewe huna kazi, fanya hivyo. Ikiwa wewe huna biashara, biashara yako ni dhaifu, fanya hivyo. Fanya hivyo siku hadi siku, na Mungu ataanza kubadilisha wakati kwa wakati, na Mungu atatuinua. Hiki ndicho Mungu anatufundisha. Mungu anatufundisha kufanya kila kitu sawasawa na neno lake. Mungu atatulinda na Mungu atatubariki. Kila mtu, yeye anayekucheka atakuona na baadaye atakusifu. Cha msingi usizalau kile ulicho nacho. Fanya kile kwa jina la Mungu, kwa neno la Mungu. Kila siku muombe Mungu kwa hicho kitu ulicho nacho. Mungu atatubariki na Mungu atakuinua popote ulipo, kwa kazi yoyote, kwa biashara yoyote ulio nayo. Hata kama ni mgonjwa, watu wanakucheka ni mgonjwa, sawa, acha wacheke, lakini wewe endelea kumwomba Mungu. Chukua hatua, nenda kwenye vipimo, nenda hospitali. Siku moja Mungu atakupa afya. Neema na iwe kwako, na rehema na amani na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.